Jamani, nyumbani kuna bahari mzuri. Kamera waonyeshe bahari yetu. Unaona hiyo bahari? So waonyeshe mpaka huku. Umeona hiyo bahari? Jamani, tuna bahari kubwa. Leo nikiwa na wasanii wangu pembezoni mwa bahari, tumetoka kuenjoy, kuogelea, tumefanya kila hasa katika bahari huko. Kwa kweli vurugu zote mbizi tumepiga, wengine wamekunywa maji, wengine jamani walikaribia kuzilai. Na mastalingi wetu nusu nusu manake wazame. Sidhani kama kijiji cha watoto ingeendelea. Lingekuwa tatizo. Jamani, mimi napenda comedy sana. So ningependa kuambia kitu kimoja. Leo niko na wasanii wangu kina Zala, kina Zau. Zau yupo wapi kwani? Njoo, kina Lujaina. Nafikiri kichuma kilifungiwa katika movie ya kijiji cha watoto na mlikiona bara lake mnalijua. Lakini vile vile tukija kwa Lujaina bara lake mnalijua sio dogo katika kijiji cha watoto, habari zake ni ndefu. Na wengine wote njoni njoni njoni. Huyu ni satellite jamani. Satellite ni balaa la kutisha. Na mwingine wengine wewe njoo njoo njoo. Huyu ndo anakaa nyuma nyuma, mpuzi huyu. Amedundwa sana episodi ya 4 na cha moto alikiona na dharau zimemuisha, na kwa kifupi sasa hivi ni moga anaogopa. Sasa ningependa kuambia kwamba jamani, safari hatujatoa episodi ya 5 kwa kutokana na mazingira ya kimaisha na process ambazo ziko nyuma ya sanaa. Kwa hiyo mtatusamehe sana, mtuwe radhi, lakini tunawaahidi muda si mrefu tunawaletea episodi ya 5. Tuko nyumbani na tunaandaa filamu yetu ndani ya kijiji cha Mchinga, mkoa wa Lindi. Ndio kuna bahari nzuri namna hii, lakini vile vile kuna watoto wenye vipaji namna hii. Kijiji cha Mchinga, mkoa wa Lindi. Tunatisha sana. Au mnasemaje madogo?